الحمد لله الملك المتعال المنزه عن الشركاء والأمثال الذي بين الحرام من الحلال. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تصلح القلب واللسان من فساد الأفعال. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي طهره الله ظاهرا وباطنا ووصفه فوق ما يقال، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه بالغدو والآصال. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kufika siku kama hii baada ya kukutana kwa juma lililopita mpaka kufikia sasa. Kujaliwa kukutana tena ni neema kubwa ambayo yafaa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa twaendelea na maudhui yetu yaliyo na unwani inayosema shuhadaullahi ala al-ibadi yawm al-ma'ad, mashahidi ambao watakwenda kumtolea ushahidi mwanadamu siku ya Kiyama. Tumejaliwa kuzungumza shahidi wa mwanzo ambaye ni nafsi ya mwanadamu, lakini pia tukazungumza shahidi wa pili ambaye ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutazungumza shahidi wa tatu ambaye ni malaika. Malaika ni miongoni mwa mashahidi watakao kwenda kutoa ushahidi dhidi ya mwanadamu. Matendo anayoyafanya ni matendo ya kheri, watatoa ushahidi kwa kheri walioifanya. Kama ni matendo ya shari, vile vile malaika watakwenda kutoa ushahidi kulingana na shari walioifanya wanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka malaika kuwa ni mashahidi wenye kushuhudia mambo anayoyafanya mwanadamu, na kesho akhera malaika kama hawa waliopawa jukumu la kazi hii watakwenda kupawa nafasi waelezee matendo aliyoyafanya yule mja. Kama tunavyofahamu, kuna malaika ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kwa kila mwanadamu. Malaika wenyewe ni Raqibun na Atid. Malaika ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewawakilisha na kuwapa jukumu la kuandika matendo anayoyafanya mja. Tendo la aina yoyote liwe la kheri, yuko malaika mwenye kuandika tendo lile; likiwa la shari, yuko malaika mwenye kuandika tendo lile. Malaika hawa hawawi mbali ama hawawezi kuwa mbali na huyu mwanadamu kiasi kwamba mwanadamu huyo anaweza akafanya jambo malaika hawa wakakosa kuliona na wakakosa kushuhudia, hivyo kwamba kesho akhera akiulizwa na Mwenyezi Mungu aseme kwamba mimi nilikuwa nimeenda mahala fulani, mimi nilikuwa nafanya hivi, mimi ilikuwa ndio sikupata kuona. Haiwezekani. Wao wako na mwanadamu.
Katika ushahidi wao wanaochukua malaika hawa hawawezi kuongeza chumvi ama wakapunguza ama wakazidisha sukari ama wakaipunguza. Hakuna, hawako namna hiyo. Mimi na wewe tukaambiwa tuangalie jambo fulani limetokea pale, kila mmoja alielezee, basi kila mmoja ataeleza kivyake. Huyu atapunguza hili, huyu ataongeza hili, huyu atafanya hivi. Lakini kwa hawa malaika wao hawana hali kama hizo. Wanachoandika ndicho walichokiona na watakiandika vile vile walivyokiona, bila kupunguza, bila kuzidisha. Malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wa inna alaykum lahafidhina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Wa inna alaykum lahafidhin, hakika mna juu yenu malaika wenye kuwachunga na wenye kuhifadhi mambo yenu. Kiraman katibina, watukufu, kisha wenye kuandika maandiko ambayo hayana upungufu wala hayana kasoro, maandiko ambayo yako sawa sawa kulingana na kitendo ulichokifanya. Ni kikubwa wataandika kulingana na ukubwa wa kitendo ulichokifanya, ni kidogo wataandika kulingana na udogo wa kitendo ulichofanya. Ya'lamuna ma taf'alun, malaika ambao wanajua mno, wanajua sana kile mnachokifanya. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine akasema, wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin, na itakuja kila nafsi, kila nafsi itakuja kesho mbele ya Mwenyezi Mungu, maaha, ikiwa pamoja nafsi hiyo, sa'iqun, na malaika mwenye kuiendesha, wa shahid, na malaika mwenye kushuhudia, ambaye ni shahidi mwenye kushuhudia yale matendo aliyoyafanya. Kwa hivyo nafsi itakuwa inaelekea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa na malaika, mbali na rakibu na atid, kuna malaika ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapanga ni mwendeshaji wa ile nafsi. Kama mfano wa gari, utakuta gari iko na mwendeshaji mwenye kuiendesha ile gari. Sasa malaika Mwenyezi Mungu ameijalia kila nafsi inaye malaika ambaye ndiye mwendeshaji wa ile nafsi. Siku ya Kiyama nafsi ile itakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa na mwendeshaji wake ambaye ni malaika. Kisha washahidu, na malaika mwingine ambaye yeye ni mwenye kushuhudia, ni shahidi juu ya ile nafsi. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, am yahsabuna alla nasma'a sirrahum wa najwahum, hivi wanadamu wanafikiria na kudhania alla nasma'a sirrahum, kwamba sisi yale matendo yao wanaoyafanya kwa siri, kwamba sisi hatuyasikii, wala wanajuahum, na kile wanachonong'ona kwamba sisi hatukifahamu. Bala, jueni na kutanabari, wa rusuluna ladaihim yaktubun, tuna mitume wetu, tuna malaika wetu ambao tumewaweka wanaandika matendo anayoyafanya mwanadamu. Leo mwanadamu atajificha kiasi ambacho mwenyewe ataona kwamba hapa sasa nimejificha, hakuna mwenye kuniona, na afanye atakalolifanya, watu wasimuone. Lakini Mwenyezi Mungu anasema asidhanie ama wasidhanie wanadamu kwamba yale wanayoyafanya kwa siri kwamba sisi hatuyajui wala hatuyafahamu. Tunao malaika mitume yetu ambayo tumeiwakilisha kwa kila nafsi, yaktubuna, wanaandika yale matendo anayoyafanya yule mja. Kwa hivyo lolote unalolifanya popote utakapokuwa, fahamu kwamba limedhibitiwa na utakwenda kulikuta kesho akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Liko katika kitabu ambacho kimeandikwa na malaika kama hao kwa matendo uliyoyafanya. Siku ya siku uko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakabidhiwa kitabu chako ambacho kina maelezo ya matendo uliyoyafanya ulipokuwa katika ulimwengu. Unapokea kitabu, malaika anakuambia ikra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, jisomee mwenyewe kitabu chako sasa, utosheke na yale yaliyomo ndani kuwa ndiyo matendo uliyoyafanya ulipokuwa ulimwenguni. Mwanadamu atachukua kitabu chake akipitie kuanzia mwanzo mpaka mwisho, atashangaa mwanadamu kuona kitabu cha aina hiyo. Ni kitabu ambacho hakikuacha jambo lolote, kila alilolifanya, mengine pia atakuwa ameyasahau, lakini akiangalia kitabu anakuta jambo fulani liko ndani, anashangaa hili pia limo ndani. Akifungua anakuta jambo dogo kabisa ambalo hata hakutarajia kwamba atalipata siku kama hiyo, liko kwenye kitabu. Ajiulize, hili pia liko ndani? Ndio pale Mwenyezi Mungu anatuambia mwanadamu baada ya kukabidhiwa kitabu chake na kuona yaliyomo ndani, atasema kwa mshangao, mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ni kitabu cha aina gani hiki? Kitabu ambacho hakikuacha jambo dogo wala jambo kubwa katika yale niliyoyafanya, isipokuwa kila jambo limehifadhiwa, limedhibitiwa na limeandikwa, limo ndani ya kitabu. Ni kitabu cha aina gani kitabu kama hiki kisichoacha jambo lolote? Kwa sababu leo twafanya tunayoyafanya, mengine tukiyaona ni madogo, tukitaraji kwamba labda yatakosekana katika vitabu vyetu kesho akhera, lakini hakukosekani kitu katika jambo ambalo umelifanya, liwe dogo liwe kubwa, utalipata ndani ya kitabu. Ndio mshangao wako na majuto yako hayatakusaidia, kwa sababu tayari lishaandikwa, limo ndani ya kitabu, na unaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kupawa malipo kulingana na kitabu kilivyoandikwa. Kama kimeandikwa mazuri, utalipwa mazuri, na kama kimeandikwa mabaya, utalipwa yale yale mabaya. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Mwenyezi Mungu anasema chochote atakachokifanya mwanadamu hata kikiwa kidogo zaidi ya dhara, utakwenda kukiona kama ni cha kheri, na kama ni cha shari vile vile utakwenda kukiona. Lakini kwamba eti hili ni dogo halitokuwa kwenye kitabu, hilo sahau, utalipata kwenye kitabu. Kwa hivyo shahidi watatu katika mashahidi watakao kwenda kutoa ushahidi dhidi ya mwanadamu ni malaika. Shahidi wa nne katika mashahidi watakaokwenda kutoa ushahidi dhidi ya mwanadamu ni ardhi. Utashangaa ukiambiwa kwamba ardhi itakwenda kukutolea ushahidi. Ardhi hii hii tunayoikanyaga, tunayoiona duni, haina thamani, haina maana, lakini ardhi hii hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataipa uwezo na ataiamrisha izungumze, na itazungumza kila kitendo ulichokifanya juu ya ardhi kama hii. Kiwe ni kitendo cha kheri, ardhi itasema. Kiwe ni kitendo cha shari, ardhi itasema. Haiwezi ikaficha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, idha zulzilatil ardu zilzalaha, kumbuka wakati ardhi itakapotetemeka ama itakapotetemeshwa kwa mtetemeko wake, Wa akhrajatil ardu athqalaha, nakumbuka ardhi itakapotoa mizigo yake. Haina mizigo ardhi, bali ni mimi na wewe tutakaokuwa tuko ndani ya ardhi. Hiyo ndiyo mizigo. Itatoka mizigo ile, ama watu wale watatoka kwenye ardhi waje wawe kwenye mgongo wa ardhi. Waqala al-insanu ma laha, mwanadamu wakati huo anashangaa, amezoea mwenyewe kukaa, kama ni kuchonga, kama ni kufanya nini, ni kufanya machafu yake, ni kufanya analotaka kufanya. Ardhi ikiwa imetulia, siku hiyo ardhi itakuwa inatikisika, inatikisika kila mahala, hawezi kutulia, hawezi kufanya mambo yake aliyozoea. Anajiuliza, malaha, malaha, ardhi ina nini leo? Mbona haiko kawaida? Malaha, ardhi ina nini? Mbona haitulii? Mwenyezi Mungu anatuambia yaumaidhin, siku hiyo hali itakapokuwa hivyo, tuhadithu akhbaraha, ardhi itazungumza habari zake. Ardhi itazungumza habari zake, bi anna rabbaka, kwa sababu Mola wako au halaha, ataiamrisha ama ameiamrisha izungumze na itazungumza. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipokuwa akisoma sura kama hii ama aya kama hii, yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ardhi itazungumza ama itatoa habari zake. Wakawauliza masahaba, ataduruna ma akhbaruha, munajua habari zake ni zipi? Wakasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, sisi hatufahamu ya Rasulullah, lakini Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaojua habari za hii ardhi itazungumza nini. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, fa inna akhbaraha, basi jueni kwamba habari za hiyo ardhi, antashhada ala kulli abdin wa amatin bima amila ala dhahriha. Habari za ardhi ni kwamba ardhi itazungumza na itatoa ushahidi wa kila mja, wa kila mja ama mtumwa yoyote, mngwana mtumwa yoyote watakaokuwa ama waliokuwa juu ya ardhi, itazungumza habari zake, ama itatoa ama itazungumza habari zao. Hii ardhi Mwenyezi Mungu atairuhusu izungumze habari ya kila mtu aliyeishi juu ya ardhi. Asema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, taqulu, ardhi itasema, amilta kadha wa kadha yauma kadha wa kadha. Inazungumza ardhi ikimwambia mja mwanadamu aliyeishi juu ya ardhi, siku fulani ulifanya kadha wa kadha, siku fulani ulifanya kadha wa kadha. Hiyo ndiyo habari ya ardhi. Sasa hebu jiulize kwa matendo unayoyafanya, kwa sababu wewe mwenyewe unajifahamu zaidi, wewe mwenyewe unajifahamu zaidi kwa matendo yako. Je, una hakika kwamba ardhi itakwenda kuzungumza mazuri yako uliyoyafanya? Ardhi itazungumza habari zake. Jiulize, kulingana na matendo yangu ninayoyafanya, ya ardhi ikizungumza matendo haya ni mazuri ama je, yatamridhisha Mola wangu wakati ardhi inazungumza? Kwa sababu ardhi itazungumza kila ulichokifanya. Siku fulani umefanya kadha wa kadha, siku fulani ukafanya kadha wa kadha, na mahala fulani. Na panapozungumza ni pale mahala ambapo wewe umesimama ukafanya uovu kama ule ama uzuri kama ule. Leo uko msikitini, mahala pale unaposwali patakwenda kutolea ushahidi kwamba mja fulani ama mja wako ya Rabbi alisimama juu yangu hapa na akaswali. Kama umesimama mahala ukatoa zaka ama ukatoa sadaka, mahala pale patasimama paseme mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba mja wako fulani amesimama hapa akatoa sadaka ama akatoa zaka. Na ikiwa mahala pale ulifanya zinaa, mahala pale pale patatoa ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba mja wako fulani alisimama hapa ama alikaa hapa ama alilala.
Umesema uongo mahala pale pale uliposema uongo ukiwa uko juu yake, pale pale vile vile patasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, mja wako fulani alikuwa hapa na akasema uongo fulani. Hizo ndizo habari za ardhi. Sasa jiulize ndugu yangu Muislamu, habari yako itakuwa njema ambayo itamweza kumridhisha Mola wako wakati ardhi inakutolea ushahidi? Yauma idhin tuhadithu akhbara. Katika hadithi ambayo ameipokea Imamu Tabarani, asema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, tahafadhu min al-ardh, jichungeni sana na ardhi, jichungeni sana na ardhi, fa innaha ummukum, kwa sababu hiyo ardhi ndiyo mama yenu. Wa innahu laisa min ahadin amilin alaiha khairan au sharran illa wa hiya mukhbira, hakuna mtu yeyote atakayekuwa juu ya ardhi akafanya zuri ama akafanya baya, isipokuwa ardhi hiyo itakwenda kutoa habari ya lile zuri lako ulilofanya juu yake ama lile baya ulilofanya juu yake. Kwa hivyo Mtume katika hii hadithi amehimiza tujichunge, tujichunge sana na hii ardhi, tusione kwamba ardhi iko iko tu, haina maana, haina thamani, ukawa utafanya unavyotaka juu ya ardhi. Chunga utakachokifanya juu ya ardhi, kuna malaika ardhi hiyo inahifadhi kile unachokifanya na itakwenda kukutolea ushahidi. Kiwe ni kizuri, ardhi itasema; kiwe ni kibaya, ardhi vile vile itasema. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa katika mji wa Madina, kuna kabila la Bani Salama lilikuwa linaishi mbali kidogo na mji wa Madina. Walikuwa wakiona dhiki sana wakati wa swala kuja, wakajikuta wako mbali, wanaona dhiki, wakawa na hamu ya kugura wawe wataishi karibu na msikiti, ili kwao iwe ni rahisi kukiadhiniwa wanakwenda msikitini. Habari hizi zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafuata akawaambia, nimepata habari kwamba nyinyi mnataka kuhama mugure, muwe mtakuja karibu na msikiti, huku mnakoishi ni mbali. Wakasema, naam ya Rasulullah, ni kweli tunataka kuhama, ni dhiki kukiadhiniwa kutoka huku mpaka kule, kurudi tena huku, tukikaa kidogo kuadhiniwa, tunataka kurudi tena, tukiwa karibu na msikiti kwetu itakuwa bora zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, diyarukum ya Bani Salama, diyarukum ya Bani Salama, ishini hapo mlipo enyi Bani Salama, ishini hapo mlipo enyi Bani Salama, msigure. Kwa nini? Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, diyarukum, kaeni kwenye ardhi yenu, tuktabu atharukum, athari zenu munaandikiwa, ama hatua zenu munaandikiwa. Wakati mumetoka mlipotoka, munakuja msikitini, hatua zenu zile munaandikiwa. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watashhadu al-ardu liman masha alaiha ila alkhairi au ila shari. Akamwambia, bakini kwenye ardhi yenu, muishi hapo hapo, kwa sababu hatua zenu zinaandikwa, na hii ardhi itakwenda kushuhudia kila la kheri mnalolifanya na kila la shari mnalolifanya linashuhudia, ardhi inashuhudia na itakwenda kutoa ushahidi wake. Kwa hivyo bakini hapo hapo, hatua zenu mtakazopiga kutoka mahala mlipo mpaka mkifika hapa, hatua zile ama ardhi ile ambayo mmeikanyaga mkija msikitini, ardhi ile itakwenda kuwatolea ushahidi kwamba mmeikanyaga ardhi mukaelekea msikitini. Na akasoma aya katika Qur'an inayosema inna nahnu nuhyil mauta Wanaktubu atharahum, hakika sisi tunawahuisha waliokufa na athari zao tunaziandika. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi kitabin fi imamin mubin, na kila kitu tumekihifadhi, tumekidhibiti, kiko katika Allauhul Mahfudh, hakipotei. Chamsubiri yeye kama yuko katika uhai, yuko hai, atakapoondoka athari zile alizozifanya ama matendo yale aliyoyafanya yamehifadhiwa, yamewekwa kwenye Lauhul Mahfudh, yanamsubiri yeye siku atakapoondoka katika ulimwengu. Kwa hivyo hatua unazopiga, ikiwa unakwenda mahala pa kheri, basi hatua zile zitakwenda kukutolea ushahidi, ama ardhi ile ambayo wewe umeikanyaga kutoka nyumbani mpaka kwenda pale ambapo pana lile jambo la kheri, basi ardhi ile inatoa ushahidi ama itakwenda kutoa ushahidi juu yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile utakapotoa mguu wako kutoka nyumbani ikawa unaelekea ima ni kwenye klabu ama ni kwenye maasia ya aina yoyote utakayokuwa umekusudia kwenda, basi ardhi ile unayoikanyaga kutokea nyumbani mpaka pale palipoandaliwa maasi kama yale, ardhi ile inakwenda kukutolea ushahidi vile vile kwamba umeikanyaga hatua ya kwanza, ya pili, mpaka ukafika mahala fulani. Lengo ni kwenda kukutana na mwanamama fulani ama msichana fulani, ama ni kwenda kufanya ovu la aina yoyote, ardhi ile inakutolea ushahidi. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kesho akhera kutakuwa na mazito, sio vile tunavyofikiria. Angalia mashahidi ambao watatoa ushahidi juu yako, ujiulize, una hakika kwamba ushahidi wao utakufaa na umridhishe na Mola wako ili uweze kuishi mahala pazuri? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Abu Sa'id asema, inni araka tuhibbu al-ghanam. Abu Sa'id amwambia Abdurrahman bin Sa'sa'a, mimi naona wewe ni mtu wapenda sana wanyama, walbadia, na wapenda mashamba, wewe wapenda kuishi kuwa mashambani, rizabu sana. Akamwambia, fa idha kunta fi ghanamika, unapokuwa na wanyama wako, au baadiatika, au unapokuwa kwenye mashamba yako unayoyapenda, faadhanta fi sala, ukaadhini kwa ajili ya swala, farfa bin nida, enua sana sauti yako, fa innahu la yasma'u mada sauti almuadhdhin jinnun wala insun wala shay'un illa shahida lahu yawm alqiyama, kwa sababu hasikii sauti yako ya adhana unapoadhini mtu yoyote mahala popote atakapokuwa, awe ni mwanadamu awe ni jini, madhali ameisikia sauti yako ya adhana, basi atakwenda kukutolea ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Katika riwaya akasema, la yasma'u mada sauti almuadhdhini jinnun wala insun wala shajarun wala hajarun illa shahida lahu yawm alqiyama, hasikii sauti ile ya muadhin, awe ni mwanadamu awe ni jini, uwe ni mti, iwe ni jiwe, lakini madhali mti na jiwe na wale wanadamu wamesikia sauti ya yule mwenye kuadhin, basi jiwe lile, mti ule, mwanadamu yule, jini yule atakwenda kutoa ushahidi. Sasa hata mti, sisi tumezoea mara nyingi kufanya maasia chini ya miti. Unatafuta mahala kuna mti mkubwa mzuri, kuna kivuli, wewe unakwenda kujificha hapo bila kufahamu kwamba ule mti umeukaribia, una macho, unakuona, na mti ule ule utakwenda kukutolea ushahidi wa kitendo ulichokifanya mahala pale.
Sasa iwe ni mti, iwe ni jiwe, iwe ni kitu chochote kilichoko juu ya ulimwengu ama juu ya ardhi, unapofanya jambo lolote, liwe la kheri liwe la shari, karibu yake basi mti ule, jiwe lile ama kitu kile kinaenda kutoa ushahidi juu yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma anasema, man sajada fi mawdhi'in inda shajarin au hajarin shahida lahu inda Allahi yawm al-qiyamah, yeyote mwenye kusujudu kwenye mti ama kwenye jiwe, basi mti ule na jiwe lile litakwenda kutoa ushahidi juu yako ama juu ya kile kitendo ulichokifanya kesho akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mpaka mawe pia ni mashahidi, mpaka miti pia ni mashahidi. Kweli tutasalimika? Tujiulize Waislamu, tutasalimika? Mahala ulipofanya mazuri yale patakwenda kukutolea ushahidi, mahala ulipofanya mabaya uliyoyafanya mahala pale patakwenda kukutolea ushahidi. Ndio Abu Darda, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, anasema udhkurullaha inda kulli hajiratin wa shajira la'allaha ta'ti yawm al-qiyamati tashhadu lakum, mtajeni Mwenyezi Mungu kwenye miti, basi iwe mikubwa iwe midogo, hata kama ni miti midogo midogo ile, hata kama ni vijiwe vidogo vidogo, nyinyi mtajeni Mwenyezi Mungu mbele ya vitu kama hivyo, huenda vitu vile vikaenda vikawatolea ushahidi mzuri kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nenda tu kwenye mti, wewe mtaje Mwenyezi Mungu karibu na mti kama ule, basi ule mti utakwenda kutolea ushahidi. Nenda kafanya jambo lolote la kheri chini ya mti kama ule, mti ule utakwenda kutolea ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kinyume chake, ukifanya ovu kwenye mti kama huo, basi mti huo vile vile unakwenda kutolea ushahidi wa uovu kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wanazuoni kukwambia jambo ambalo ni ngumu, lakini kama twaweza tutakuwa kidogo tumejisalimisha. Wanasema wanazuoni, man asa Allah ta'ala fi mawdi'in min al-ard, yoyote atakayemwasi Mwenyezi Mungu sehemu katika ardhi, mahala katika ardhi, akasimama, akaketi, akalala, akafanya atakavyofanya, lakini akawa amemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahala pale, cha kufanya wanasema falyuti'hu fi nafsi al-mawdi', na arudi mahala pale pale alipomwasi Mwenyezi Mungu, arudi afanye jema mahala pale pale ulipomwasi Mwenyezi Mungu, mahala pale pale rudi mahala pale ufanye taa ya aina yoyote. Ukishakufanya hivyo, asema Mtume, wanazuoni wanasema hata yashhad lahu bil hasanati, ili kesho akhera mahala pale paende pakatoe ushahidi wa mambo mema aliyoyafanya, kama vile ambavyo mahala pale patatoa ushahidi wa uovu, kwa sababu mahala pale ulienda wewe kwa maasi Mwenyezi Mungu. Sasa rudi mara ya pili mahala pale pale umtii Mwenyezi Mungu. Sasa pakitoa ushahidi wa uovu, panarudi panatoa ushahidi wa wema ulioyafanya. Wakasema wanazuoni, innal hasanati yudhhibna sayiat, mema yanafuta maovu, mema yanafuta maovu. Na ndio ile hadithi Mtume akasema, ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'il hasanata sayyi'ata tamhuha, fuatisha jema baada ya ovu, lile ovu litafutwa na lile jema ambalo ufanya nini umelifanya. Sasa ili tusalimike hapa kidogo katika ushahidi wa ardhi twaweza kusalimika hapa, na cha kusalimika ni kwenda kila mahala ulipomwasi Mwenyezi Mungu, unapopafahamu wewe kwamba hapa mimi nilisimama hapa, nilikaa hapa, nikalala hapa, nikamaasi Mwenyezi Mungu, urudi mahala hapo ufanye taa tena mara ya pili mahala hapo, ufute lile ovu ambalo ulitangulia kulifanya.
Masia. Kama unapofahamu njia ni nyepesi, rudi pale, hata kama ni kumtaja Mwenyezi Mungu, nenda kamtaje Mwenyezi Mungu, ujisalimishe, ujitakase kwenye ama mahala pale, parudi pachukue ushahidi mzuri, baada ya kwamba tayari pamesharekodi ushahidi mbaya, ushahidi mwovu. Rudi pale ukafanye taa ya aina yoyote, ujitakase pahala pale, parudi pachukue ushahidi ambao ni mwema kesho akhera mahala pale, hata kama patakuwa ushahidi wa lile ovu uliotangulia, lakini patarudi patatoa ushahidi wa ushahidi mwema, ushahidi mzuri, ule uovu utafutika na utachukuliwa huu ushahidi ambao ni mwema, na bila shaka wewe utakuwa minal faizin. Kwa haya machache tutakomea hapa inshallah. Bado mashahidi wako, lakini juma linalokuja tutapumzika kidogo, alafu tutarudi tuendelee inshallah. Kwa haya muombe Mwenyezi Mungu atujalie alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum.